Tulishuhudia taarifa iliyochukua nafasi katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kule nchini Kenya, hasa baada ya kupostiwa katika ukurasa wa msemaji wa serikali kule nchini Kenya kwamba Kenya watakuwa wenyeji wa sherehe za ufunguaji na sherehe za ufunguaji wa mashindano ya AFCON 2027. Hili likaleta taharuki, watu wakashtuka kwelikweli huku Tanzania, hasa Tanzaniabara, kwamba inakuwaje Kenya wawe wenyeji, watu bila kuelewa kwamba kuna utaratibu ambao shirikisho la soka barani Afrika CAF wameuandaa ili kufanikisha mashindano haya, na wana vigezo vyao ili kumpa mtu wenyeji wa ufunguaji wa mashindano haya na hata ufunguaji wa mashindano haya ya AFCON 2027 na kama ilivyo kwenye AFCON nyingine. Nimemtafuta hapa mjumbe wa kamati ya utendaji ya shirikisho la soka barani Afrika CAF, WALACE KARIA.
Mimi ni rais wa mpira. As far as wanacheza mpira watu, tunatakiwa tuuheshimu mpira na tuupende mpira. Mapenzi yetu na timu kama kiongozi, nachukulia kwamba hii changamoto inayoonekana mimi naigeuza inakuwa fursa. Fursa kwanza kwa timu ambazo zinashiriki, ambazo zinaonekana zinadharaulika, zinasababisha mashindano yanadharaulika, ni fursa ya kuonyesha kwamba wanaposhiriki timu yote inayocheza mpira sio kudharau mashindano au kuzidharau timu. Na mashindano yanaanza kesho, matayarisho yako kila kitu kimeenda sawa, na tunamalizia hatua za mwisho mwisho. Kuna vikao vinaendelea kwenye sekretariat ya CECAFA, lakini pia na vikao vya maandalizi ya mechi vinaendelea. Timu zote zimewasili, karibu zote zimeshawasili, na kesho mashindano yanaanza katika viwanja vya KMC, Mwenge na ni AZAMCOMPLEX Chamazi. Baadaye tutatangaziwa jinsi ya kuingia uwanjani. Kutakuwa na viingilio kidogo tu, sio vikubwa, angalau kuhakikisha kwamba angalau tunadhibiti na kuhakikisha kwamba kunakuwa katika utaratibu mzuri. Otherwise mimi natarajia ni mashindano yatakuwa mazuri na yatakuwa na thamani ile ile ambayo sisi kama waandaaji tumeitaka kuipata. Lakini pia ni kwamba tutakizi yale matakwa yetu au maono yetu, kwa nini tunataka kuyarudisha haya mashindano. Lakini itakuwa ni mwanzo mzuri ambao tutatengenezea msingi mzuri kwa ajili ya mashindano yanayofuata miaka mingine. Muda wa kucheza mashindano ni muda huu huu, ukiangalia na kalenda zetu kwamba kipindi hiki ndio timu ambazo zinatakiwa zisajili, zitayarishe kuhusu mashindano ya Afrika, lakini pia zitumie mashindano hayo kama pre-season, na kuna timu nyingi hazina uwezo wa kwenda pre-season individual, zitakuwa zinatumia nafasi hiyo kupata kama pre-season ambayo wao wanahitajika kufika kituoni tu kwa ajili ya matayarisho hayo. Hayo ndio machache kuhusu CECAFA.
Lakini
Na CECAFA mwaka huu tunaita Dapot, yani CECAFA Dapot Kagame Cup.
watu wengi wameona mashindano kama yameshuka thamani baada ya kuona timu kubwa Simba na Yanga za Tanzania hazishiriki mashindano haya. Hamuoni kama kuna haja ya kuwa na kanuni ya kuzibana hizi timu kwamba kuwe na ulazima wa kushiriki mashindano haya ili yarudi kwenye hadhi yake? Lazima washiriki.
Nasema nisikilize, kila kitu kina muda wake, na uwezo ukasema unaunda kanuni au unasema ameshuka thamani, utakuwa unazitukana au uzitendei haki hizi timu ambazo zinashiriki mashindano ambayo ni mabingwa wa nchi zake. Kwa hiyo ni vizuri wakati tunapozungumza sisi ambao ni viongozi, lakini na sisi wanahabari ambao tunahabarisha wananchi kuyaheshimu haya mashindano, tusiseme yameshuka thamani. Yangekuwa yameshuka thamani usingenipigia au kuniuliza haya unaoniuliza kuhusu Kagame.
Yeah, President, lakini pia tunajiandaa kuelekea michuano ya AFCON 2027 na Tanzania hivi sasa tunaonesha tumedhamiria kweli kweli. Tumeona kamati ilizinduliwa, tunaona harakati pia serikali imeunga mkono kwa kiasi kikubwa. Lakini kuna taarifa imeibuka kwamba Kenya watahosti mechi sherehe za ufunguzi na ufunguaji.
Hizi zikoje na zimetapakaa kweli kweli kwenye mitandao hivi sasa?
Kwanza bahati nzuri sisi kwenye kamati ya utendaji tuko mimi na Engineer Hersi tunaingia mle, lakini pia haya mashindano ni ya CAF. CAF ndio wanayetoa taarifa kwamba mashindano yatachezwa wapi na wapi, ufunguzi, hata draw haijafanyika. Kusema kwamba mimi nitacheza fainali, ni wao wametangaza kwamba watacheza fainali, lakini bado mimi ninavyojua niko mle ndani kwamba mashindano haya yatapangiwa kwamba mwenyeji atakuwa nani na kuna vigezo vitawekwa, kwa sababu huwezi kuweka tu kigezo kwamba basi sisi ndio tutakuwa. Mimi natamani iwe hivyo, Uganda anatamani iwe hivyo, Kenya wanatamani iwe hivyo, lakini kuna vigezo vitawekwa. Kitu kikubwa ambacho najua kigezo ambacho kitawekwa ni mahudhurio ya timu za taifa, kwa sababu ufunguzi lazima awe mwenyeji. Sasa tujitahidi sisi tuingie uwanjani kwenye mechi za timu ya taifa kuandaa qualifier ya kombe la dunia, qualifier za AFCON 2025 na mashindano yote yanayohusu timu za taifa, ili tuweze kuongeza thamani kwamba Tanzania tunaingia mpirani na tunaweza tukapata kuwa host wa mechi ya ufunguzi. CAF inapitia vigezo hivyo, itakapofika muda itaamua kwa vigezo hivyo. Na sisi kama mwanakamati nitaishauri kamati kwamba sisi tujielekeze zaidi kuhakikisha kwamba tunafanya kila njia kuhakikisha kwamba tunawavutia wenzetu wanaofanya maamuzi kwamba Tanzania sisi ndio tunaweza kuandaa mechi ya ufunguzi. Ya fainali siwezi kuizungumzia sasa hivi. Fainali kama Tanzania ikiingia fainali itacheza fainali itachezwa Tanzania. Labda tuingie fainali na Kenya au Uganda ndio tunaweza kukaa na kutafuta uamuzi. Lakini mimi nasema tutahangaika tupate mechi ya ufunguzi kwa kukidhi vigezo ambavyo tutakiwa tushirikiane Watanzania wote, ikiwemo media, watazamaji kuingia uwanjani, jinsi ya viwanja vyetu kuingia, kutokuwa na matukio ambayo sio ya kistaarabu. Yote hayo ni vitu ambavyo vitazingatiwa. Lakini mechi ya fainali tutawachia wachezaji wetu, na wameniahidi mimi kwamba wao tutakapofika kipindi hicho watacheza fainali, basi na fainali na maana tukishacheza mechi ya ufunguzi nyingine fainali itaamuliwa kwa yule ambaye amekuwa ameingia fainali ndio aweze kuwa mwenyeji. Ndio mtazamo wangu. Kenya amezungumza msemaji wa serikali, mimi siwezi kuzungumza, lakini labda msemaji wa serikali ya Tanzania naye atazungumza, na amezungumza matarajio yao, matamanio yao. Sasa sisi labda ndio tumeona kwamba moja kwa moja au waandishi wao wameona moja kwa moja, na sisi ni vizuri mumtafute msemaji wa serikali naye azungumze, na maneno ya msemaji wa serikali yamekuwa supported na waziri wao. Kwa hiyo hao ndio wanaweza wakalizungumzia hivyo. Mimi kwa upande wangu kama kiongozi wa CECAFA na jumbe ambaye anaingia kwenye kamati ya utendaji ya CAF, ndio mazungumzo yangu haya.
Na vipi kwa upande wa timu kwa muda huu wa miaka hii miwili, tutarajie nini katika kuandaa timu iliyo bora ili tufanye vizuri kwenye AFCON hiyo tukiwa wenyeji, President?
Kwenye kamati yetu iliyozinduliwa kutakuwa pia na kamati ndogo ndogo ambazo zitakuwa na majukumu mbalimbali. Mojawapo hizo kamati ndogo ndogo itakuwa maandalizi ya timu, lakini sisi tumeshaanza maandalizi, na kama unaona sasa hivi hata timu zinazoitwa kwa ajili ya timu yetu ya taifa ni vijana ambao tunatarajia kwamba mpaka 2027 bado watakuwa wako kwenye boti, na wengine watakaokuja tutawaingiza ili waweze kuwa imara zaidi, na watakuwa wakati huo washapata experience kubwa na kuweza kufanya vizuri.
Na kuna taarifa kwamba Mbwana Samatta ameomba kujiondoa timu ya taifa. Pengine TFF, nini neno lenu?
Ameandika barua, tumeipokea. Nilijaribu kuongea naye, niliongea naye ni mimi na yeye. Itakapofika muda kama barua itakubaliwa au mazungumzo yatasema vipi, basi nitaona. Lakini ni jambo ambalo liko la Mbwana Samatta wenyewe, lakini na sisi TFF, na sidhani kama sasa hivi ni muda mwafaka wa kuweza kuongelea habari ya Mbwana Samatta, kwa sababu mwenyewe bado naye yuko kwenye game na bado anaendelea na shughuli zake. Sio vizuri kuzungumza ili kuweza kupata comment ambazo saa nyingine zinaweza Mkatisha tamaa mchezaji au zikaja zikazungumza vitu ambavyo sio vya msingi.
Nini neno lako sasa kwa mashabiki ambao wamekuwa ndo wanamkatisha tamaa na ili kumfanya nahodha afeel kuwa nahodha na aendelee kuwa supported kwa mashabiki?
Sijaona mimi mashabiki ambao wanamkatisha tamaa. Nimesema kauli yangu nikiitoa au ikizungumzwa kitu ambacho hakijafika, sio muda muafaka wa kuzungumza. Lakini bado captain ana heshima yake na bado sisi kama TFF tunaendelea kumheshimu. Ndio maana hata alivyoleta barua yake tumezungumza naye, na itakapofika muda tutawaambia tumefikia mazungumzo gani, kama ni yeye au sisi tutakuja zungumza.
Lakini lengo ni kumfanya aendelee kwa sababu bado pia timu inamhitaji.
Na nadhani nimeeleweka. Nashukuru sana, nina shughuli nyingine za kufanya. Asante sana za kufanya.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.